Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Tushangilie na tufurahie. Sasa leo tunajiandaa katika kula chakula cha Bwana, na nacho chakula kiko hapa ambacho Bwana amenisaidia kukiandaa, na chakula hicho ni neno lake. Maandiko yanasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Sasa karibuni sana ambao watanitazama na watakaonisikia. Kabla hatujaendelea, tufunge macho na tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, tunalitukuza jina lako, tunakushukuru, tunakuinua. Hakuna Mungu kama wewe Bwana wetu. Asante kwa siku ya leo ambayo umeifanya. Bwana wetu, tuko mbele zako wakati huu Yesu, tunaomba Baba ukabariki neno lako. Baba, fungua mioyo yetu tuweze kuelewa neno lako. Tusaidie kutembea ndani ya neno lako, ndani ya kweli yako. RohoMtakatifu, kuwa mwalimu wetu wakati huu. Tujaze nguvu zako Yesu Kristo. Bariki watazamaji, bariki Baba wote watakaojiunga nami, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Yes, sasa siku ya leo tunajifunza swala hapa kuhusu, tunajifunza kuhusu siri za ufalme wa Mungu. MafundishoYaYesu Kuhusu Maisha ya Kiungu. Siri za ufalme wa Mungu. MafundishoYaYesu Kuhusu Maisha ya Kiungu. MafundishoYaYesu Kuhusu Maisha ya Kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika siri hii ya ufalme tunatoa maandiko yetu katika kitabu cha Mathayo, ambayo ni Mathayo 6, ambayo kuna mambo fulani ambayo Yesu alifunza wanafunzi wake na wale ambao walikuwa karibu naye. Sasa hapa jambo la kwanza ambalo tunaliona hapa ni kwamba Yesu aliwafunza wanafunzi wake. Ukisoma Mathayo 6 ya kwanza inaanza kusema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Sasa hapa Yesu anapeana onyo ya kwamba wakati wowote ambapo mwanadamu, wakati wowote ambapo unataka kufanya wema, usiufanye ili watu waweze kutazama. Haleluya. Naona ya kwamba wema wako unapoufanya, wacha ukawe wa siri. Usitangaze wema wako. Mimi ndio nilisaidia fulani na fulani, mimi ndio nilifanya hivi. Hapana. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Siri ya kubarikiwa ni hii. Maandiko yanasema ya kwamba wakati wowote unapofanya wema ili watu waweze kutazama, ili watu waweze kujua umefanya hayo, ndiyo utapata mtazamo kutoka kwa watu, lakini kuna kitu utakosa. Mwenyezi Mungu hata kupea faida ya yale ambayo umefanya. Mwenyezi Mungu hatatambua kile ulichokifanya. Kwa nini? Maana nia yako ilikuwa ni kupata sifa kutoka kwa wanadamu, haikuwa kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitabu cha Mathayo kuanzia Mathayo 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi 20, I think 23, tunaona ya kwamba Yesu anawafunza wanafunzi wake jinsi ya kuwa watu wa siri. Kwa nini? Maana maisha yako na Mungu ni ya binafsi. Usifanye vitu kuweza kuonekana. Tunaona ya kwamba hapa Yesu pia anawafunza kuhusu maombi. Anawaambia tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. So mnaposali msifanye vitu kwa ajili ya kuonekana. Wacha mwenendo wenu ukuwe ni wa kumpendeza Mungu. Mwenendo wenu ukuwe ni wa kujenga uhusiano wako na Mungu. Haleluya. Anasema ya kwamba hapo, anaendelea kusema ya kwamba amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Ukifanya kitu ili watu wakuone, Then thawabu yako ni hiyo kuonekana. Kwa Mungu hautapata thawabu. Kwa Mungu maombi yako hayatajibiwa, maana maombi yako hayakuwa yanatoka katika moyo wa safi, katika moyo wa kweli, katika moyo ambao unaendanisha na mapenzi ya Mungu. Alafu tena Yesu anaendelea akiwafunza wanafunzi wake kuhusu kufunga. Anaambia kwamba tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane ni na watu kuwa wamefunga. Haleluya. Yaani hapa Yesu kitu ambacho alikuwa wanafunza wanafunzi wake na wale waliokuwa wamemzunguka ni kwamba kile ambacho unafanya kifanye kama unavyomfanyia Mungu. Haleluya. Unapoomba, unapopeana, unapofunga, wacha ikue njia yako ya kufanya hiyo ni ya kumpendeza Mungu, ikiwe ni njia yako ya kumkaribia Mungu. Matendo yako yawe ni matendo ya imani kwake Mungu. Unafanya vitu unavyofanya juu unampenda Mungu. Haleluya. Maana tunaishi ulimwengu wa teknolojia. Mtu akifanya kitu kidogo, hata kununulia mkate, anaenda anatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisaidia maskini, ukimpea chakula, unatangaza. Kila kitu unachofanya lazima kifuatanishwe na picha. Alafu kitoka hapo inawekwa kwa public. Sasa jambo lile tunaona hapa Yesu alijaribu kuwafunza wanafunzi wake ya kwamba mkifanya hayo na nia zenu ilikuwa ni kujiadvance, nia zenu ilikuwa ni kuonekana na wanadamu, then kwake Mungu haitambuliki kama mmefanya kitu. Hamwezi pata zawadi, maombi yenu hayawezi jibiwa. Haleluya. Maana mnachofanya hamkifanyi sababu mnamheshimu Mungu, mnakifanya sababu ya uchoyo wenu wenyewe, mnakifanya kwa sababu kuna kitu mnataka kutoka kwa wanadamu. Sasa Yesu anaendelea hapa, tukiangalia katika mstari wa 19 anasema ya kwamba kuhusu hazina mbinguni, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Sasa hapa ndipo chanzo cha sana cha wasiwasi, stress kwa watu wengi na magonjwa yasiyoeleweka. Maana tunaona hapa ya kwamba mahali hazina ya mtu iko, where your value is, there goes your heart as well. So wakati wowote unaweka hazina yako kwa vitu ambavyo ni temporary, kwa vitu ambavyo vinapita, then vitu hivyo vikiguswa na jangwa, vikiguswa na msukosuko wa kimaisha, wa kisiasa, msukosuko wa ardhi, msukosuko, then moyo wako pia unaanza kusukwasukwa. Moyo wako unajawa na wasiwasi, moyo wako unajawa na kutokuwa na amani. Maana vitu vile ambavyo unatamani, vitu vile ambavyo vya thamani kwa maisha yako vimesukwa sukwa. Sasa Yesu anafunza hapa ya kusema ya kwamba jaribuni sana, wekeni hazina yenu, wekeni hazina yenu kwa vitu vya mbinguni, kama vile tulivyopokea wokovu. Wokovu tulioupata wakati tulimpokea Yesu ni wa milele. Mwizi hawezi kuiba wokovu. Haleluya. So maandiko yanatuambia kwamba ekeni mioyo yenu kwa vile vitu mnajua haviwezi ibiwa, haviwezi vunjwa, haviwezi sukwasukwa na msukosuko wa maisha. Hii ni siri ya kuwa na amani. Ukitaka kuenjoy amani katika maisha yako, angalia sana mahali moyo wako unaelekea. Tazama sana zile vitu ambavyo una count as valuable kwa katika maisha yako. Je, ni vitu ambavyo vinaweza kukosesha amani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaendelea kusema ya kwamba hapa katika mstari wa 24, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
Maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Sasa chanzo kikubwa hapa cha watu kutumikia mabwana wawili inakuanga ni kutokuwa na imani. Chanzo kikubwa ni uoga, fear. Haleluya. Unataka kumtumikia shetani maana unataka vitu za ulimwengu, unataka kukubalika ndani ya ulimwengu, unataka kuwa kama watu wa ulimwengu, lakini bado unaogopa jehanamu, unaogopa siku ya mwisho. So bado unashikilia Mungu juu ya uoga. Wewe unafuata Mungu juu ya uoga, uoga ya ghadhabu, lakini upendo wako uko kwa dunia. Haleluya. Na dunia iko na Mungu wake ambaye ni shetani. Sasa wewe upendo wako uko kwa dunia, lakini hii pande nyingine sasa Yesu anasema hauwezi na haiwezekani. Maana venye tumeona hapo juu, mahali moyo wako uko, mahali moyo wako ulipo, uko ndipo mambo yote ama vitu vyote ambavyo unathamani viko. Sasa hapa tunaona ya kwamba ni vizuri kumpenda Mungu, ni vizuri kuwa na imani na Mungu ya dunia na kujipeana kwa Mungu. Haleluya. Maandiko yanaendelea kutuambia kwamba kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Sasa Yesu anaonyesha hapa mfano wa kuishi katika hali ya kumtegemea Mungu. Sababu ya watu kutumikia mabwana wawili ni sababu hawamwamini Mungu. Hawaoni kama Mungu anaweza wapatia vile vitu ambavyo wanastahili. Mungu ni mwaminifu. He is a faithful God. Imani yako inafaa kujengwa ndani yake. Haleluya. Sasa juu ya hiyo maandiko yanatuambia kwamba waangalieni ndege. Sasa Yesu anaendelea kupeana mfano wa ndege na wanyama na maua, ya kwamba ndege wa angani kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Yesu anaonyesha ya kwamba si ati sisi tunafaa kuwa kama ndege, lakini anaonyesha ya kwamba kama Mungu hawezi sahau ndege, ndege hao ambao hawarauki, huwezi waona na majembe asubuhi, hawafikirii kesho. Ndege katika harakati yao ya kimaisha ni kuimba, kuimba. Na katika hiyo hali wanaimba, wanaona kuna chakula pale, wanakula, wanasifu Mungu, wanapata, wanasifu Mungu. So Yesu anaonyesha ya kwamba kama Mungu katika uaminifu wake anajali maslahi ya ndege wa angani, je, wewe ambaye umeumbwa katika mfano wake, si wewe ni wa maana zaidi? Anaendelea kusema, na yupi kwenu ambaye akisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Yesu anaonyesha ya kwamba hata ujipeane wasiwasi, ujisumbue kiasi gani, hauwezi jiongezea maisha yako hata kiasi moja. Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikiri maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hayapo karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Sasa tunaona ya kwamba tatizo moja hapa ya kufanya tunakuwa katika misukosuko ya kutokuwa na msimamo. Tuko duniani na bado tuko ndani ya Mungu. Tunapenda dunia ambayo iko chini ya uongozi wa shetani, na bado tuko kwa Mungu juu ya uoga ya siku za mwisho, uoga wa jehanamu, ya ghadhabu yake. Sasa hapa tunaona ya kwamba tatizo ni imani. Hatumwamini yeye na kile ambacho ameahidi. Haleluya. Na ni kwa nini hatumwamini? Kwa sababu hatumjui. Haleluya. Maandiko yanatuambia kwamba faith comes by hearing and by hearing by the word of God. So kila unaposikia neno la Mungu ndivyo unapozidi kumwamini na kumjua. Maana neno la Mungu ni Mungu. In the beginning was the word and the word was God. Haleluya. Maandiko yanatuambia kwamba katika kitabu cha Hosea Watu wa Mungu, watu wake wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haleluya. Upungufu wa imani hapa inafanya Wakristo wengi wameishi maisha hoehae, mguu mmoja kwa dunia, mguu mmoja ndani ya Kristo. Maana imani yao haijajengwa ndani ya Kristo. Hawajajipatia, hawajajipeana kumjua Mungu. Hauwezi tembea na mtu kama humjui. Uhusiano mzuri unajengwa na unazidi kukua wakati unapomjua yule unayetembea naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo unataka kutembea na Mungu na unataka kujipeana kumjua. Shida imani pungufu. Haleluya. Maana haujamjua Mungu. Maana Mungu ni mwaminifu. Mungu hawezi peana ahadi ambayo hawezi timiliza. Ahadi zake ni za milele. Ahadi zake ni za kweli. Yeye ni kweli. Ndani yake hakuna uongo. So maandiko yanaenda yakituambia kwamba basi 31, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Sasa unaona tofauti. Mkristo hafai kujichanganya kama watu wa dunia, maana katika dunia hizi ndizo taratibu na desturi. Kuko na wasiwasi ya kesho, wasiwasi ya kesho kutwa, wasiwasi ya mavazi, wasiwasi ya chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika dunia watu wanaishi maisha ya muonekano, maisha ya kumfurahisha jirani, maisha ya kumfurahisha rafiki, maisha ya kutaka kuonekana. Haleluya. Sasa Yesu anasema kwamba msiishi hivyo. Kwa nini? Maana yule aliye ndani yenu, yule aliyewakomboa ni mwaminifu. God is faithful. Haleluya. Bank in his faithfulness. Bwana Yesu asifiwe. So anaenda kusema bali utafteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa hapa ndipo mahali mnafaa kuweka mawazo yenu na akili zenu, ni katika kujua ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana palipo na ufalme wa Mungu, hapo ndipo mapenzi ya Mungu yanatimia. Bwana Yesu asifiwe. So kama Mkristo, jipeane katika neno la Mungu, jipeane katika kumjua. So somo la leo tumejifunza ya kwamba kitu ya kwanza, siri ya kubarikiwa katika wokovu, kwanza ni kufanya vitu si vya kujifurahisha. Si usifanye vitu kama mtu mnafiki. Fanya vitu vile kulingana na mapenzi ya Mungu. Unapopeana, unapofunga, unapoomba, haleluya. Hivi vyote wacha vifanyike kwa maana unampenda Mungu, vifanyike ndani ya Roho kwa ajili ya upendo. Na unapofanya haya yote yafanye kisiri, maana wokovu wako, mwenendo wako, uhusiano wako na Mungu ni wa kibinafsi. Na maandiko yanatuambia kwamba unapofanya hivyo Mungu anafanya nini? Anakupea zawadi. Mungu wazawadi wale ambao wanafanya mambo ili waweze kumfurahisha. Tena tumeona ya kwamba God always, Mungu always anatafuta. God searches the heart of man for him to bless the man. Anaangalia nia yako ya kupeana ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaona ya kwamba hatuwezi tumikia mabwana wawili. Bwana kwa sababu gani? Hatuwezi kuwa waaminifu kwa mabwana wawili. Mmoja atakuwa tunampenda na mmoja tunafanya out of fear, wenye tumeona hapa. Bwana Yesu asifiwe. So jambo lingine tunaona ya leo ni kwamba tumejifunza kuhusu sala. Haleluya. So Yesu katika Mathayo 6 amekuwa akifunza kuhusu siri za ufalme wa Mungu. MafundishoYaYesu kuhusu maisha ya kiungu. Sasa kama uko pale na ungependa kuupokea ufalme wa Mungu na ungependa Mungu Baba, Mungu Mwana na RohoMtakatifu aje aishi ndani mwako, Then ningependa kuomba na wewe, ningependa kukupea nafasi hii uweze kumpokea Yesu katika maishani mwako ili uweze kutembea ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa omba nami, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe leo dhambi zangu zote na makosa, na mkataa shetani na kazi zake zote, na ukubali Yesu uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Nimeokoka leo na hata milele. Amen. Mungu Baba akubariki, azidi kukuongoza, azidi kukupea nguvu katika safari hii ya wokovu. Shikilia imani, zidi kumjua kupitia kusoma neno lake. Jipeane katika maandiko ndugu, jipeane katika maandiko dada. Hakuna njia ingine shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo zuri ni kwamba tuko na RohoMtakatifu ambaye ni mwalimu wetu wa kutusaidia kulielewa neno lake na kuweza kutembea na kuenenda katika utakatifu. Mungu akubariki, tuonane tena wiki ijayo.